Watakapokutana Dabi, yani ile dabi ya Kariakoo, yani Yanga anachukua pointi zake tatu, anakaa pale kileleni, haina mjadala.
Katika dabi.
Hii interview muisevu na mtakuja kunisuta na nitawaambia ukweli. Yanga dabi ya Kariakoo anachukua pointi tatu, anarudi kileleni.
Mchome, kesho mna Al Ahly kule ugenini. Unaonaje?
Cairo, Misri.
Yani Al Ahly kesho tukifungwa goli chache ni tano hamsa. Al Ahly wamejipanga na wana nia ya haya mashindano. Sikiliza nikwambie, Kafu sio wajinga kumpanga Simba na Al Ahly. Walitaka fainali akacheza Al Ahly, Wydad au Mamelodi. Hizo timu tatu ndio zitakazocheza fainali, na ndio maana wamewapanga na michechea chechea.
Kwa hiyo kesho hamwezi kwenda kupindua mkeka huo.
Hatuna historia ya kumfunga Al Ahly kwake. Unamfunga kwa ipi? Uwanja wake, refa, mashabiki, kila kitu cha kwake ukamfunge kwake.
Yanga anao Al Ahly hapa kwenye klabu bingwa.
Yanga anamfunga. Yanga ana quality ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupata matokeo kwa timu yoyote, dakika yoyote. Al Ahly alikuwa anacheza mpira mbovu siku ile amecheza na sisi. Ni ubovu tu wa wachezaji wetu na ubovu wa kocha anayeshindwa kupanga kikosi vizuri ndio kumesababisha tukatoka sare sare. Lakini Gamondi hana masiala. Akikutana na Al Ahly ataweka kikosi cha ushindi na Yanga atapata matokeo. Mimi nawaambia Al Ahly akicheza na Yanga vile hapa, Yanga anamfunga.
Ahadi yote kesho kama Simba ikipita
Hamna cha kuahidi. Yaani sikiza niwaambieni, swala la Simba kupita ni uongo. Sema Simba atafungwa ngapi, mimi ndo niwaahidi jamani, Simba anafungwa goli kuanzia 5 kwenda mbele. Hivyo.